Mtoto ang'atwa na jibwa hadi kufariki katika tukio la kutatanisha kaunti ya Kilifi.
Anybody caught overspeeding atakuwa amejilete kwetu, and there is no way, we just have to deal with them perpendicularly.
Hii sheria mingi serikali wanaweka kama hiyo minister ameweka, ndio inakuja kuleta upinzani mwingi kabisa.
Waziri wa uchukuzi asimama kidete kuhusu kutii sheria mpya za usafiri huku wamiliki wakilalama. Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo alisema kwamba serikali ya Jubilee ipo mstari wa mbele kuhakikishia Wakenya usalama wao. Katika hotuba yake alasiri hii, ikiwa ni hotuba ya pili inayowaleta wabunge wa bunge la taifa na pamoja na bunge la seneti, Rais Kenyatta pia alitoa orodha ya shughuli za serikali yake ambayo imejaribu kuwafikia kote nchini. Kwa taarifa kamili tumpishe Franco Tieno na maswala yaliyogusiwa na rais kwenye kikao hicho maalum.
Kikao cha leo kiliwaleta pamoja wabunge na maseneta wote pamoja na maspika wawili Justin Muturi na Ekwee Ethuro. Rais Uhuru Kenyatta alifika kutoa hotuba yake kwa taifa, hotuba iliyolenga kutathmini hatua zilizopigwa na serikali ya Jubilee mwaka mmoja tangu iingie madarakani. Hotuba hiyo haingekamilika bila suala la usalama kuzungumziwa. Rais akifahamu fika kwamba wananchi wanakerwa na visa vya ukosefu wa usalama katika baadhi ya sehemu za nchi, alisema ugaidi ni jinamizi ambalo serikali haitalifumbia macho.
Insecurity anywhere in our region is a promise of insecurity everywhere. Although reported incidences of violent crime fell by 8% in 2013, this is nowhere near enough, as the horrifying incident involving baby Satrin Osinya will remind all of us.
Licha ya ugumu wa maisha wa Kenya wanaoendelea kukumbana nao, rais anazidi kuahidi hatua zinazochukuliwa kuboresha uchumi wa taifa hili, wakati huo huo akisema kwamba katiba mpya ilileta ofisi nyingi katika serikali ya taifa na zile za kaunti, hivyo kurudia kwamba upo umuhimu wa kupunguza gharama serikalini.
Some of our leaders have shown themselves willing to lead by example. My cabinet secretaries and principal secretaries have accepted a 10% pay cut, and the deputy president joined me in taking a 20% pay cut.
Serikali ya Jubilee iliyobatizwa jina serikali ya dijitali yenye kusema na kutenda, kufikia sasa haijafanikiwa kuleta vipakatalishi kwa wanafunzi wa darasa la kwanza katika shule za msingi za umma kama ilivyoahidi.
Every primary school in the Republic will be connected to the national grid by the end of the next financial year. This, honorable members, is in tandem with my administration's ICT initiative.
Si hayo tu, swala la uwindaji wa haramu wa pembe za ndovu na vifaru iligusiwa, huku akitoa onyo kali kwa wahusika kuwa chao kimotoni. Wananchi walimiminika hapa katika bunge la taifa kwa ajili ya kufuatilia kwa karibu sana ni lipi Rais Uhuru Kenyatta alikuwa nalo kwenye kikao hiki maalum ambacho alikuwa nacho hapa bungeni baina yake na viongozi waliomo ndani na nje ya serikali ya Jubilee. Katika hotuba yake, rais amekiri kwamba zipo changamoto ambazo kwa kweli serikali inakumbana nazo, lakini hata hivyo wanajaribu. Jina langu ni Franco Otieno wa KTN Leo, Nairobi.
Asante sana Franco Tieno. Mtazamaji, basi kukuhusisha kwenye taarifa za KTN leo. Leo tunakuuliza kwenye kauli yako, unajua tena ni mwaka mmoja tangu hii serikali ichukue hatamu za uongozi katika taifa letu la Kenya. Je, unaridhishwa na serikali ya Jubilee chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta? Mtazamaji, je, unaridhishwa na serikali ya Jubilee chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta? Kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la kwa nambari 22155. Nambari ni 22155. Kwa wale ambao wako kwenye mtandao wa kijamii pia unaweza kutupata kupitia @KTN Leo ama @AliManzu. Karibu sana mtazamaji. Tukiendelea na taarifa nyingine, baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa hotuba yake alasiri ya leo, wenyeji kutoka maeneo tofauti tu humu nchini waliweza pia kupata fursa ya kutoa rai na kauli zao kuhusiana na hali halisi ya kitaifa. Na kama anavyotuelezea mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed, masuala ambayo yanayogusia mwananchi wa kawaida Wanadai hayakupewa ama hayakupata kuangaziwa kwa kina.
Time, and as a sign of my government's commitment to devolution
Ni hotuba teule iliyosubiriwa kwa hamu na wengi.
and devolution of power.
Mjini Nakuru, jamaa huyu alikuwa makini akimsikiza rais, lakini je, maoni yake yalikuwa yepi?
Most importantly, it shared
Ameguzia story ya kushukisha nini, kushukisha labda bei ya mavyakula. Ndio unajua sisi kama watu wa jua kali sector tuko chini sana.
Naye mwanafunzi huyu wa chuo kikuu aliyemsikiza rais alikariri semi ambazo hazijapata kutekelezwa.
We are seeing a situation where this devolution is not going to be implemented as expected in the spirit of the Constitution.
Si wao tu, hata waendesha bodaboda walikuwa ange katika hotuba hiyo.
Upande wa security kumebadilishwa, lakini itabidi kwanza tungoje tuone kama kutakuwa na mabadiliko yoyote. Kama kutakuwa na mabadiliko, yeye mwenyewe aifanye appoint wenye ata appoint, yeye mwenyewe aifanye.
Lakini kwa upande wao wakazi wa Eldoret walikuwa na kauli tofauti.
President ametubamba kwa news yake kama kawaida. No penye anafinya amefinya wazee, no vijana amewakumbuka, ni juu hii ni wakati ya vijana.
Nao wadadisi wanasema kuwa rais hakuwa wazi kwa matamshi yake, ikiwemo kutogusia masuala mengine muhimu.
Na kwamba akicheka hivyo mtu angeweza kudhania, na ni rahisi kudhania kwamba rais alikejeli azma hiyo ama nia hiyo ama kitendo hicho cha kuchukua ina asilimia 20 kukatwa kwa mshahara wao yeye na naibu wake.
Kwa wengi wanasema ni hotuba ilionekana kutogusia masuala muhimu ya mwananchi. Cha muhimu, dawa ya deni ni kulipa. Wakenya wanataraji masuala muhimu yatashughulikiwa. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, chini ya kifungu cha 132 kama sijakosea kwenye katiba tulionayo hivi sasa, kifungu hicho kimempa ruhusa Rais Uhuru Kenyatta kuhudhuria kikao kimoja tu katika bunge la taifa, kikao ambacho atatumia pia kuelezea jinsi hali ilivyo katika serikali na mambo gani ambayo serikali wamepanga kuyapa kipaumbele katika kipindi ambacho wako nacho. Hivyo basi, hebu hivi sasa tuangalie baadhi tu ya mambo ambayo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuzungumzia mapema hii leo, tukianza na uchumi. Mtazamaji, unafahamika kwamba uchumi wa Kenya upo katika asilimia 4.6, lakini serikali imelenga sasa kupandisha kiwango hicho hadi asilimia 6 katika mwaka huu wa 2014. Kwenye hotuba ya Rais Kenyatta alisema shughuli ambazo zimepewa kipaumbele kusaidia sana hata kumsaidia mwananchi katika kumshukishia ile gharama ya maisha ni kuimarisha kilimo, vile vile kuimarisha sekta ya kawi na hata miundo misingi. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yanayoshughulikiwa kwa sasa na serikali. Ukija kwenye usalama kitaifa, hili ndilo donda ambalo tulionalo hivi sasa mtazamaji, na licha ya uhalifu kupungua kwa asilimia 8 katika kipindi cha miezi mitatu mwaka huu, usalama bado umezorota katika taifa la Kenya, iwe ni kwenye mipaka ama hata kwenye mijini. Mfano mzuri ni kisa cha juzi tu cha ugaidi, miradi ya nyumba kumi na hata pia kuna mambo ya kuweka kama zile kamera za CCTV ni baadhi tu ya mambo ambayo rais ameapa kipaumbele. Kuna mambo kama magari 1200 ambayo yaliongezwa ili kusaidia idara ya polisi na pia kuweka ama kuongeza idadi ya polisi hadi 750, baadhi ya mambo ambayo yamewekwa kuimarisha usalama. Ukija kwenye gharama ya matumizi ya serikali, walianza wao wenyewe kwa mfano mzuri kupunguzwa kwa mishahara ya wafanyikazi, ambapo yeye pamoja na naibu wa rais William Ruto walipunguzwa kwa asilimia 20. Alafu sasa kwa mawaziri na wale makatibu wa kudumu katika wizara ambazo waliko pia wakapunguzwa asilimia 10. Tunangojea kuona je, kwa wale wenye viti katika mashirika ya serikali watapunguziwa ama vipi? Onyo kali vile vile limetolewa katika sekta ya uwindaji haramu, manake jana tulitoa makala yetu akiangazia uovu ulioko katika sekta hii. Onyo kali limetolewa na anasema kwamba yoyote atakayepatikana atachukuliwa hatua za kawaida na za haraka ili kuangukiwa na mkono wa sheria, na amesema hawatostahimili yoyote tu yani katika serikali ambayo anaendeleza shughuli hii ya. Vile vile kuna onyo hili ambalo linajiri baada ya makala kama nilivyokuelezea. Katika sekta ya ugatuzi, serikali za kaunti zinaendelea kujisimamia vyema. Ni baadhi ya mambo mtazamaji tumeyaona. Wafanyikazi, kuna wale walikuwa katika serikali kuu, wengine wamehamishwa hadi katika serikali ya kaunti ili kuwajibikia kazi zao. Vile vile badala ya kutoa asilimia 15 ya fedha, huu ni kutoka kwenye ule mgao mkuu wa kitaifa, waliendelea na kutoa asilimia 32. Hili ni jambo ambalo lilionekana, na vile vile anasema kwamba sera za usimamizi mashinani zipo imara Na zinaendelea. Ni baadhi tu ya mambo ambayo alikuwa ameangazia rais mapema hii leo kwenye hotuba yake. Tukiendelea na taarifa nyingine, basi tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambako tunaarifiwa kwamba familia moja kutoka kwenye kaunti hiyo inaendelea kuomboleza kifo cha mtoto wao ambaye wanadai aliliwa na mbwa usiku wa manane hadi kufariki. Baada ya saa 6 usiku, familia hiyo ndio iliweza kugundua kwamba mtoto huyo hayupo ndani ya nyumba na wasijue kuliendaje. Kisha baada ya kumtafuta, basi waliweza kuupata mwili wake umbali wa mita 50 akiwa amekufa. John Juma basi anaripoti kuhusu kisa hicho akiwa kaunti ya Kilifi.
Pajani, Mama Zainab Hassan amembeba mtoto aliyesalia baada ya mwanaye mwingine ambaye ni pacha kufariki kwa ming'ato ya mnyama wanayodai ni mbwa wa tajiri wao. Tajiri ambaye kando na kumfanyia kazi ya kulisha na kuchinja kuku, pia wanaishi kwenye shamba lake la kilimo.
Ametolewa mkono, alafu hapa pia pameliwa kwenye kishingo, pia shingo kwa bakia kidogo akati.
Mwampa ambaye ni babaye marehemu anasema aliondoka nyumba saa 6 usiku ilivyo kawaida yake kwenda kuchinja kuku ambao husafirishwa Mombasa alfajiri kuuzwa. Akaacha mkewe na watoto wawili wakilala.
Nilipomtafuta ndio kaenda kumkuta kule na huyo jibwa ankaa endelea kumtafuna, alafu kamchukua mimi kamweka vizuri, nikaja naye mpaka hapa ndani tena.
Kisichoeleweka ni jinsi mtoto huyo alitoka nyumbani usiku wa manane takriban mita 50 hadi eneo hili ambapo aling'atwa, jinsi wazazi wanavyodai. Je, yawezekana wazazi walimwacha mtoto nje usiku au mtoto alitambaa akafungua mlango na kutoka nje pasi ya mama kusikia wala kujua? Je, yawezekana mnyama aliyemng'ata aliingia ndani ya nyumba na kumtoa mtoto pasi ya mama kusikia?
Akuja mchukulia huku nyumbani kwetu ambako twalala. Mimi kwa sijui imelala. Akamtoa akamburuta akaenda naye mla huko mbele mbele. Sikusikia hata kilio chake.
Tajiri alipowasili akawapa shilingi 5,000 ili waandae mazishi. Madai yameibuka kuwa tajiri mmiliki wa mbwa anayedaiwa kumla mtoto alimhamisha mbwa huyo hadi eneo lisilojulikana. Hii ni baada ya kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi Kijipwa. Tulipozungumza na tajiri kwa njia ya simu, alisema anasubiri uchunguzi wa polisi ndipo ajue ni hatua zipi zitahitajika kutokana na kifo hicho. John Juma, KTN, Shariani, kaunti ya Kilifi.
Waziri wa usalama Joseph Ole Lenku amewahakikishia Wakenya kuwa jiji la Nairobi li salama kwa wakazi wake. Hii ni baada ya kufanya matembezi ya usiku katikati mwa jiji akiwadhihirishia wakazi kuwa yote yako shwari, huku Wakenya wakitilia shaka matamshi yake wakisema kuwa kama waziri hajui yale yanayowapata Wakenya. Lakini la cha kushangaza kwenye ziara hiyo, mtazamaji, ni kwamba Waziri Ole Lenku alikuwa na walinzi wapatao 5 hivi ambao walikuwa wamemzingira. Na kama anavyoarifu mwanahabari Mohamed Mahmud, je, wakazi wanahisi hali ya usalama wanapoendelea na shughuli zao za kila siku jijini Nairobi?
Ilikuwa siku ya pili kwa msako wa polisi jijini Nairobi na viunga vyake. Msako uliotekelezwa na takriban maafisa 500 huku waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku akiungana nao.
Tunasema Nairobi iko safe, watu watembee.
Okay. Kwa hivyo unataka kuhakikisha na pia onyeshe wananchi kwamba iko safe kweli.
Kwamba iko safe, Nairobi iko safe kabisa.
Aha. Aha.
Ingawa matembezi yake yalionyesha kuwa jiji la Nairobi li salama kwa wakazi, taswira hii ni tofauti.
Huko Koinange pia kunahitaji security.
Wiki mbili zilizopita, Debra Kenyanya aliporwa katika barabara hii ya Tom Mboya ambao waziri Ole Lenku alikuwa akiizuru usiku wa kuamkia leo.
I drove off to go and pick up my friends from Ambassador. And that's when I noticed that my bags weren't in the car. I had 3 bags in the car. I got robbed at that point. That's when I realized that I was robbed.
Ole Lenku vilevile alizuru vituo mbalimbali vya polisi vikiwemo kituo cha Central, kituo cha Pangani na kile cha Kasarani ili kujionea shughuli katika vituo hivyo.
Polisi wanasema kuwa wote waliotiwa mbaroni watafikishwa mahakamani, lakini Wakenya wamekuwa wakitilia shauku idadi kamili ya wale waliokamatwa, hasa kutokana na idadi iliyopo ya maeneo ya kuwaweka rumande washukiwa.
Having well-lit streets and having, let's say, a cop at every street patrolling, that would go a long way in making me feel safe.
Haya yanajiri baada ya watu wasiojulikana kuvamia kanisa moja mtaani Likoni, kaunti ya Mombasa na kuwaua waumini 6. Msako wa polisi kote nchini unanuia kuwapa imani Wakenya kuhusu usalama wao. Muhammad Mahmud, KTN Leo.
Naam, kutoka kwenye taarifa hiyo ambayo waziri anazunguka jiji la Nairobi akiwa na walinzi wake. Tatizo ni kwa wale walaghai, watatoka ama watangoja apite kwanza. Endelea kutazama taarifa za KTN Leo. Kwenye kauli yako tulikuuliza, je, umeridhishwa na serikali ya Jubilee chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta? Je, unaridhishwa na serikali ya Jubilee chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta? Tuma jibu lako ukianza na neno ndio au la kwa nambari 22155 22155. Mtazamaji, tutasoma baadhi ya SMS utakazotuma na vile vile kukupa matokeo kamili ya kauli yenu. Basi hebu sasa tupate kupumzika kidogo, lakini nitarudi baadaye na taarifa zaidi ya ise, usiende mali. Kamusi ya leo inaangazia neno konganya. Neno hili lamaanisha kusanya au changanya pamoja. Mfano katika sentensi, baada ya kufagia barazani, binti alizikonganya taka na kuzitupa kwenye jaa. Naam, karibu tena mtazamaji. Ole wako utakayevunja kanuni za barabarani kuanzia siku ya Jumatatu wiki ijayo. Waziri wa uchukuzi Michael Kamau atakumulika bila ya huruma. Waziri Kamau aliyadokeza haya pale alipokutana na makamanda wa trafiki hapa humu nchini kujaribu kutekeleza sheria mpya zinazolenga kuboresha sekta ya uchukuzi kote nchini. Huku haya yakijiri, baadhi ya wamiliki katika sekta ya usafiri wa umma wamejitokeza na kudai sheria hizo ni kinyume cha sheria, kando na kusitisha kulemaza biashara yao.
From Monday, anybody caught overspeeding atakuwa amejilete kwetu, and there is no way we just have to deal with them perpendicularly.
Ndilo onyo kali kutoka kwa waziri wa uchukuzi Michael Kamau katika kikao na makamanda wa trafiki humu nchini, onyo ambalo waziri Kamau anasema litatekelezwa na ni kwa manufaa ya Wakenya.
We want to change the minds of Kenyans.
Sekta ya uchukuzi imekuwa ikimulikwa kwa muda sasa, hasa baada ya Wakenya kuendelea kupoteza maisha yao, swala ambalo waziri wa uchukuzi anaonekana kulivulia njuga.
The only reason why we want to put another governor is because people don't comply. There is a problem with compliance.
Ni sheria ambazo hazijapokelewa vyema na baadhi ya wamiliki wa mabasi na matatu, wengi wakidai baadhi ya sheria hizi ni kinyume cha katiba, kando na kusema kuwa huenda zikalemaza sekta ya uchukuzi.
Mambo ingine si ya kutoka asubuhi na kusema itakuwa hii. Inataka mazungumzo, tukubaliane. Ikiwa ni nzuri, haiwezi kuwa namna hiyo. Tutaanza pole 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 pole, within 3 years, 4 years.
Kuna mtu tunabeba hapa karibu, anashuka karibu na labda ni shilingi 10 ama 20, unaona hiyo ni ngumu.
Sisi wengine tuko na watoto wa shule wanatutegemea, na hapa ndio mahali tunategemea. Sasa itabidi watoto wetu wafukuzwe shuleni.
Baadhi ya matakwa ambayo watalazimika kutimiza ni pamoja na kuweka vidhibiti mwendo vyenye uwezo wa kuhifadhi takwimu kwa kiasi cha muda usiopungua mwezi mmoja. Ni sheria ambayo Wizara ya Uchukuzi imedokeza kwamba italenga kupunguza ajali barabarani, lakini swala ambalo litasalia kitendawili ni vipi serikali itaweza kukabiliana na swala la ufisadi. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.
Awamu ya tatu ya kipute cha raga katika eneo la Machakos almaarufu kama Masaku Sevens kimevutia timu kadhaa ikiwemo kutoka Norway, Fiji, Muungano wa Mataifa ya Waimarati yani UAE na Uganda. Kinyang'anyiro hicho kitaandaliwa katika ama kati ya tarehe 27 na 29 mwezi wa Juni katika uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Klabu ya Davatele Kutoka Fiji, Wasps kutoka Muungano wa Mataifa ya Waimarati yani UAE, klabu ya Oslo kutoka Norway pamoja na Pirates wa Uganda wanatarajiwa kuleta upinzani mkali kwa vilabu vitakavyoiwakilisha Kenya. Wawakilishi wa shule za upili, vyuo vikuu pamoja na timu za kinadada zinakusudiwa pia kushiriki kwenye shindano hili siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi Juni kabla ya michuano ya timu zilizobobea.
Masaku, matarajio yetu ni makubwa sana. Tunatarajia watu nusu laki na tunatarajia kuwa tournament yenyewe itachezwa kwa uwanja mzuri ambao ni stadium sasa, na wale ambao mashabiki wanakuja watarajie mengi sana.
This year alone, our media value exceeds about 7.2 million, which is supposed to start actually immediately, yeah, up to the run-up to the actual event.
Na mtazamaji, ni mwaka mmoja tangu serikali ya Jubilee kuchukua uongozi, na mapema hii leo Rais Uhuru Kenyatta alihutubia bunge kwa mara ya pili akiangazia masala mbalimbali. Na kwenye swali la kauli yako tulitaka kujua, je, umeridhishwa na namna serikali ya Jubilee inaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta? Asilimia 64 wanasema la, asilimia 36 wanasema ndio. Niko na Peter Mugaka akiwa Chavakali anasema la, serikali ya Jubilee kwanza haina pesa kabisa. Asante sana. La, haifai. Kenya imezorota na hakuna watalii, ni Wachina. Aya, asante sana, lakini hao wote ni baadhi tu ya watu ambao wanaendelea kuleta biashara zao humu nchini Kenya. Ndio, mwaka mmoja ni kidogo kutimiza mambo mengi, tuwapatieni muda. Asante sana Zela Kubofya katika mtandao wa kijamii nao unasema kwamba itakuwaje waziri atembee na walinzi alafu awe yuko kwenye ziara ya jiji? Swali hilo lahitaji jibu bila shaka. Asante sana mtazamaji wa kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa. Kwa heri kwa sasa.